Mama, za kupendeza.
Marahaba, ujambo? Asante.
Mbona kama ulikuwa hutaki kuja hapa?
Hapana. Mambo ni mengi.
Kuna watu wako nyumbani, kuna watu wako nje ya nchi wanatuangalia sasa hivi. Kuna mtu anajiuliza, "Eh, huyu kapendeza, sijui hata ni nani?"
Naitwa Mayasa Kilua, Mama Kilua, Mama Narita, Mama Naima, Mama Nadia, Mama Shine.
Narita Narita. Okay. Naamini pia kila ambaye amekuja hapa kwa ajili ya Petit ni mtu wake wa karibu sana. Naweza nikasema ni ndugu kabisa. Sawa. Mama, naamini upo kwenye ndoa miaka mingapi sasa hivi?
32.
32. Unajua kila kitu kwenye ndoa. Mimi natamani utumie nafasi hii kumshauri kwanza Petit na kumshauri pia Dodo wakati wanataka kuanzisha safari yao ya kuingia katika ndoa.
Sina mengi ya kuongea ila nawaambia tu wavae viatu vyangu. Wananiona hivyo na nilivyokuambia, nina miaka 32 kwenye ndoa. Basi na imani viatu vyangu haviwezi kuwabana. Ehe. Ni hilo tu, wavae viatu vyangu. Subira na uvumilivu ndio nguzo katika ndoa.
Okay, kuna kauli watu hupenda kuitumia sana kwenye ndoa, kuna matamu na machungu. Yaani matamu, tunaona tu matamu machungu, mtu anaashiria kama asali hivi, shubiri. Hebu tufafanulie kidogo matamu na machungu ambayo yapo katika ndoa ni kitu gani?
Matamu ni mengi tu na machungu ni mengi tu.
Tunaishia tu kwenye matamu na machungu. Hebu tuambie, kwenye ndoa, kwa sababu mama miaka 32 sio mchezo. Lazima tuongee vizuri hapa. Hivi hebu tuanze, matamu ni kama yapi kwenye ndoa matamu?
Si mambo mengi tu mume wako anakufanyia matamu.
Na machungu ndio pale kwenye ugomvi.
Kwa hiyo wao matamu wayaweke mbele, machungu wayaweke nyuma.
Sawa mama, basi naomba uende na ukakae, tumsubirie Bidodo na Petit waingie hapa ndani tuweze kupiga nao story.